Wewe nilikupa adhabu ya kukaa ndani, ukaona haitoshi, ukaenda na kumzimisha mwanangu. Sasa hivi itakuwa kazi yako ya kulima tu shambani kwangu eka 5 kila siku. Umenielewa? Eka 5 kila siku nataka zilimwe na nipande.
We ni nani? Ni nani ulionifumba macho? Kitabu na begi. Kitabu. Hebu acha masiala basi. Kitabu na begi sivioni. Najua ni wewe uliochukua. Fanya virudishe haraka sana. Haina haja ya kujificha. Nimeshakuona. Unaweza kusimama. Kitabu, najifanya mjanja sana yani. Mtaniweka kwenye hili poli mpaka lini? Wewe ndio ulionifumba macho, si ndio? Isitoshe, umechukua kitabu, umechukua na begi langu. Kwa nini umefanya hivyo?
Hiki hapa. Njoo chukue.
Ha? Au sio? Vijizarau fulani hivyo, au sio? Kakirudisha upo ukichukua hicho kitabu. Tena rudisha na begi. Na leo sipo kwenye mudi. Kwanza nina njaa sana. Kwa hiyo tusichokozane, hicho kitabu kakirudisha pale. Siwezi nikakifuata mimi. Nina njaa sana.
Aha. Kumbe una njaa. Karibu tule.
Efe. Na kiza lote hili. Kuna chakula gani humu porini humu? Sina ujanja kwa vile nina njaa. Hata nikufuate tuone.
Pole sana mwanangu. Unaweza ukaniambia ni kitu gani ulikiona mpaka nikakukuta kwenye ile hali?
Hakuna chochote nilichokiona mama, isipokuwa ni kizunguzungu na kujikuta nipo chini.
Mwanangu, na uhakika na unachokiongea hujaona kitu chochote?
Kweli mama, sijaona kitu chochote.
Basi sawa mwanangu, nimekuelewa. Tangulia ukalale, kwa sasa muda umeenda sana. Tutaongea vizuri kesho.
Sawa mama.
Haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri laniweka matatizo, ila najua itapita kipindi hichi. Namuamini Mungu.
Afadhali Vida umekuja, maana kuna mtu kaniboa, we acha tu.
Nani yote tena kakuboa mpenzi wangu?
Tuachane na hayo. Kikubwa umekuja, wewe ndo furaha yangu. Unajua Vida yeye ni mzuri. Nakupenda sana.
Kweli mimi ni mzuri, wewe muongo bwana.
Inayofanya tunaimarika na changamoto tunapewa binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka matatizo ila najua kitapita kipindi. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu.
Ungekuwa unaweza kujitazama, ungejitazama. Yaani wewe ni bonge la piskali. Sasa unajua nini Vida? Nimekumisi sana. Yaani unajua kutengeneza. Leo nataka unitengeneze zaidi.
Da mwanangu, enda kuta tangia kule tuseme unisikia au nizalamu.
Ndio nakuchola tu. Toka tumetoka kuna hiyo tukio. Unatufuatia fuatia, unataka nini kwetu? Dogo, achana hii namba dogo. Nakupoteza mshamba wewe. Mchumba wewe.
Bosi anapigia simu zake hampokei. Ah, atakabidhi uko wapi? Sema mshamba wewe, uzimkia sigara hii.
Basa Chuma, nipo tayari kuelezea kila kitu kama utanipa nafasi.
Wewe mshamba wewe, utaongea nini sasa? Ah, tuwa chini tuzungumze kisoja. Ah, kipo chima manyoya. Ah, nieleze ilikuwaje?
Basa Chuma, kazi kwa inaenda vizuri tu. Ila kuna mistake hapa katikati imetokea na yenyewe ifanya tupoteane.
Oya we. Oya we. Umetamkaje? Oya, niki chuma. Eh, niambie. Ni mistake gani hiyo? Sema vipi wewe?
Ilikopo hivi blaza.
Bwege. Yule jamaa alimtetea yule demu yule. Tusipoteze muda tumfuate.
Hivyo ndio hivyo kuwepo blaza. Tulikimbia pamoja na Kabwege ila mbele tukapoteana.
Sasa mbona simu ampokeza bosi? Oya, mbona mnapoa? Beba moja kwa moja kwa bosi.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tunapewa binadamu Peka inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri laniweka matatizo.